Na mpenzi msikilizaji, toleo la kwanza tuliishia pale Bwana Kasim alipokutana na Idrisa. Idrisa dalali wa magari, nyumba, viwanja pamoja na mashamba. Unajua kutafsiri ndoto? Idrisa kwanza alicheka, kisha akashusha pumzi na kumshika bega. Miaka yote naishi hapa mjini nikipambana na njaa yangu kwa shughuli za udalali. Sina sifa za utabiri wala unajimu wa ndoto. Kasimu akashusha pumzi. Anachokiamini Waafrika wengi tuna vipaji zaidi ya kimoja, ama anahisi kuisema shida inayomkaba koo ni kupunguza maumivu yake. Idrisa, hii inaweza kuwa ni sababu ama ni kuvurugwa kidogo. Pengine ningekuwa karibu na wazee wangeweza kunambia jambo, maana wao wamekula chumvi nyingi na Waswahili husema jungu kuu halikosi ukoko. Kiukweli nimeteswa sana na ndoto hii na hata nimefikia kuchukia familia yangu, alisema kwa sauti ya simanzi kidogo, hata ikamfanya Idrisa kuhisi kweli Bwana Kasim anasumbuliwa na hiyo ndoto. Umeota vipi? Akauliza kama mtu anayetaka tu kumpunguzia mzigo wa mawazo. Kasim kwanza alimtazama, macho yake yalikuwa yanadadisi kitu usoni mwa Idrisa. Naamini unaniamini, ndio maana umekuwa tayari kuniambia jambo linalokusumbua. Okay, umeotaje brother? Kasimu akakohoa kidogo kuweka koo sawa. Akamwambia, nimeota mtoto ananidai nyumba. Alisema kama vile anaongea na mtu asiyemsikiliza. Mtoto anakudai nyumba? Mtoto wako? Idrisa aliuliza kwa mshangao. Kasimu akavuta pumzi ndefu kisha akashusha. Akamwambia, hapana, mimi nina mtoto mmoja tu, tena bado binti mdogo, lakini nilomuota ni mtoto wa kiume, halafu ni mkubwa kidogo, amemzidi binti yangu. Idrisa alitulia tuli akisikiliza, akaifumbata mikono yake kama anafunga swala. Akafikiria tena akimkazia macho Kasimu. Unaweza kukumbuka ndoto hiyo ilikuwa muda gani? Kasimu hakuwa na kumbukumbu ya muda. Anachokumbuka yeye ni matukio ya ndoto tu na sio ya duniani. Hakukumbuka kabisa, na isitoshe alilala fofofo hadi kuna kucha. Wanajimu, kuna mida wanayoamini ukiota ndoto basi kuna jambo linakutokea, na mida mingine ni zile ndoto za kuchanganya ambazo mara kadhaa husababishwa na changamoto zetu za maisha. Ila kwa tafsiri ya haraka nahisi uliwahi kudhulumu. Sasa pengine Mwenyezi Mungu anakukumbusha kwa njia ya ndoto. Hukuwahi kudhulumu yatima? Akauliza Idrisa. No, alijibu haraka Kasim. Katika maisha yangu naogopa sana mali za dhuluma. Basi pengine utakuja kupata mtoto wa kiume atayetaka urithi kabla hata hujaiaga dunia. Linawezekana hilo kweli? Akauliza. Kutwa ya siku hiyo Kasimu alizungumza na watu wengi juu ya ndoto hiyo, lakini hakupata majibu ya uhakika. Usiku wa muda ule ule kama siku iliyopita, chumbani mwa Kasim na mkewe kilitokea kitu kipya kidogo. Kulianza kwa kutawaliwa na marashi mazuri, kisha Kasimu akainuka kitandani. Aliinuka na kusimama kando ya kitanda, lakini kitandani bado kulikuwa na kiwiliwili cha Kasimu kimelala vile vile kama alivyolala awali. Naam, Kasimu alikuwa akionekana mara mbili. Katika kipindi cha ujana wetu tulikuwa tunaamini nafsi ya mtu huwa na taswira ya mtu mwenyewe. Hivyo enzi zetu ningeweza kusema nafsi imeinuka, lakini kiwiliwili bado kilikuwa kinauchapa usingizi. Kiwiliwili kilichoamka kilitembea taratibu hadi sebuleni ambapo yule mtoto wa jana, mtoto wa mazingara, alikuwa amesimama na kanzu yake. Kwa nini unazungumza mambo yangu wakati ya kwako siyazungumzi? Ndilo lilikuwa swali baada ya kukutana na Kasimu. Kasimu akashusha pumzi. Sikujua kama sitakiwi kuzungumza juu yako, alijibu Kasimu. Niahidi kuwa hautazungumza tena mambo yangu. Alikuwa anazungumza kana kwamba hakuwa akihitaji utani hata kidogo. Kasimu akatikisa kichwa, bado alihisi pengine si ndoto. Ndiyo, na kuahidi, Kasimu akajibu kishujaa. Sitazungumza tena jambo lolote kukuhusu, lakini nawe pia niahidi kuwa hautakuja tena nyumbani kwangu, maana naona tayari umeanza kusababisha chuki. Chuki?
Aliuliza yule mtoto wa mazingara, kisha akacheka sana. Kipindi hiki pale kitandani, Amina aliamka na kukaa kitako, akamtazama mumewe ambaye sasa kilikuwa pale kiwiliwili tu. Alimtazama kwa kituo, maana alionekana akihangaika kama yuko kwenye ndoto nzito la kushindana na jambo. Ni vile nafsi yake ilikuwa ikishindana na maswali mazito kama agano katika maisha yake. Alipomaliza kucheka yule kijana akamsogelea kidogo Kasimu, akamwambia, mimi sijaja kutengeneza chuki, ila dhana ulionayo ndio inapelekea chuki kutawala. Akasema, sitoacha kufika hapa hadi tupate haki yetu. Lazima tupate nyumba yetu, alisisitiza yule mtoto. Kasimu akamtazama kwa hasira. Alikuwa bado hajajua ni nini kinapelekea hili tatizo. Alinunua kihalali kiwanja, akajenga kwa pesa ya kuungaunga hadi leo kufikia hapa. Nikwambie mara ngapi kwamba hii ni nyumba yangu? Tena nikwambie, kabla ya kununua kiwanja hiki nilifuatilia kwenye familia ya mzee Ndimbo ili kama kuna tatizo basi niepukane nalo. Nikauliza pia serikali za mitaa hadi wizarani ili nisije kuuziwa eneo lililotengwa na serikali kwa ajili ya shughuli za kijamii. Nilipojiridhisha nikanunua na kuanza ujenzi, aliongea Kasimu kwa msisitizo. Kijana akashusha pumzi, akatazama kiganja cha mkono wake, kisha akasema, anayefahamu yote, tena anafahamu zaidi anavyofahamu Bwana Kasimu. Hii nyumba ni yetu, alisisitiza. Unamkumbuka Sumaia? Akauliza yule mtoto. Kiwiliwili cha Kasimu pale kitandani kikatoa sauti, Sumaia. Amina moyo ukabadili mapigo, kijasho chembamba kikaanza kumtoka na jicho limemtoka kwa hasira. Bado Kasimu alihangaika akiweweseka kwa ndoto, akamnasa kibao. Kasimu akakurupuka na kukaa akihema na kuuliza tena, ndiyo umefikia hatua hii? Amina aliuliza kwa jazba. Kasimu akatulia kidogo, akamtazama mkewe ambaye hata chembe hakuonesha masiara. Kitu gani tena mke wangu? Akauliza. Yaani umefikia hatua ya kutaja wanawake zako kwenye ndoto Kasimu? Kasimu akatafakari kidogo, kisha akamgeukia mkewe akamwambia, tulale kwanza, kukicha tutazungumza. Amina hakutii, hakuwa na usingizi tena. Alimwamini sana mumewe, lakini leo ndoto imekita mkuki wa maumivu moyoni. Pale sebleni, baada ya Kasimu kustuka, yule mtoto akapotea. Jua la asubuhi likaanza kuangazia dunia, mwangaza ukapenya madirishani na kumwamsha Kasimu. Akatazama huku na huko, hakumuona mke wake kipenzi. Amina akaita kwa sauti, lakini hakupata majibu. Mpenzi mfuatiliaji, usikose sehemu ya tatu ya simulizi yetu ya Ahadi mpaka hapo itakapofika ukingoni. Mwisho wa sehemu hii ya pili ndio mwanzo wa sehemu ya tatu. Mpenzi mfuatiliaji, tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu